Acha hivyo bana.
Anaendelea kusema na sisi, tumesikia maonyo ya baba yetu, naamini kila mmoja amepokea na Mungu awabariki. Basi kwa sababu muda umeenda, usiwe na wasiwasi na mimi nitaenda, nitafanya tu kwa muda ambao mwafaka na tutatoka na kwenda kuomba. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Asante kwa sababu umenipa neema tena kusimama mbele za watoto wako. Nipe neema tena Baba kwa ajili ya kile ambacho ninakileta mchana wa leo. Ukabariki neno lako, bariki watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen. Haleluya. Basi mchana wa leo tutakwenda kujifunza neno. Mungu wetu anataka tuvae silaha. Mungu wetu anataka tuvae silaha. Soma Efeso 6:10 mpaka 12. Efeso 6, fungua Efeso 6. Efeso 6:10 mpaka 12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumetangaziwa maombi kwamba tutaanza maombi Jumatano mpaka Ijumaa. Naomba wewe mtu wa Mji Mwema ni vizuri uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu anasema na sisi mchana wa leo ya kwamba tuvae silaha za kumharibu shetani na majeshi yake. Tunaona ni kwa sababu gani Mungu wetu anasema tuvae silaha. Tumesoma kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatushindani juu ya damu na nyama, na ndio maana tumekuwa tukisisitiza watu wa Mji Mwema kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu hatupigani katika mwili. Vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anasema kwamba Mungu anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka tuvae nguvu ili tuweze kushinda, maana pasipokuwa na hizi nguvu hatuwezi. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunatakiwa kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na silaha hizo kuna nimepanga kama kuna silaha za aina tatu, nitazisema haraka haraka na kwenda kumaliza. Silaha hizo tatu ambazo zinaweza zikatusaidia. Ninaamini katika kile ambacho tumesikia ushuhuda wa watumishi wa Mungu, wanasema kwamba walipokuwa wanamtangaza Yesu na walipokuwa wanalitaja jina la Yesu, maajabu na matendo makuu yalikuwa yanatokea. Mungu ametupa jina kuu. Kwa hiyo tunaona kwamba silaha mojawapo ambayo tumeipata ya kumshinda shetani na mapepo na majeshi ya pepo wake ni jina la Yesu. Tutakwenda kusoma Zaburi 27. Tutakwenda kusoma Zaburi 27. Naomba unisaidie ili niende haraka sana nisiwacheleweshe. Naomba nisaidie kusoma ili nisiwacheleweshe. Zaburi
Zaburi 27. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu wetu amesema tuvae silaha ili tuweze kupigana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu vita yetu si katika mwili, ni katika roho. Laiti ungelikuwa unaingia katika ulimwengu wa roho, kuna vita vikali. Shetani ni roho na amejipanga vizuri, ana majeshi ameyapanga vizuri kuliko sisi watoto wa Mungu. Sisi watoto wa Mungu wakati mwingine tunakuwa tunachukulia mambo rahisi rahisi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vita, na hii vita ni kali, na hii vita wanaopigana ni watoto wa Mungu, na ndio maana Mungu hataki tutembee peke yetu, ametupa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ni vizuri ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu na usimpoteze huyo Roho Mtakatifu akapotea.
Kwako, maana huyo ndiye anakuingiza katika ulimwengu wa roho kupambana na majeshi ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, ungefunuliwa vita vinavyopigana na wana wa Mungu kipindi hiki, wala usingefanya mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala usingezembea kwenye maombi. Maombi ni silaha. Hatuwezi tukaweka pembeni maombi, kwa sababu hata mwanzilishi wa imani yetu Yesu aliomba tena akafunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa alikuwa ni Mungu na aliacha enzi kule akatufundisha kuomba. Kwa hiyo maombi ni muhimu. Wewe kama mwana wa Mungu ni vizuri kuomba. Roho Mtakatifu anaposema na wewe ombea kanisa, usipuuzie. Haleluya. Usipuuzie maombi. Kanisa la Mji Mwema tumepandwa kwenye msingi wa maombi. Yaani maombi, yani tulishapandwa. Unajua mtu akipandwa kwenye maombi, yani hivyo ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ombea kanisa, jiombee wewe, ombea familia yako, ombea elimu yako, ombea mipango yako, ombea uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana shetani kazi yake ni kuharibu. Yaani yeye mbiu yake kubwa ni kuchinja na kuharibu. Hiyo ndio mbinu kubwa. Yaani hiyo ndio, sijui tusemeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye amekuja kuchinja na kuharibu. Yaani ukikaa vibaya anakumaliza wewe na kizazi chako chote. Haleluya. Lakini Mungu anatuambia kwamba ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu cha kutushinda. Kwa hiyo ni aibu kama Mungu ametupa mamlaka alafu sisi watoto wa Mungu hatutumii ile mamlaka tuliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumepewa jina kama Matendo inavyo, kama Zaburi inavyosema 20:7, anasema tumepewa jina. Anasema wao wengine wanataja magari, wengine wanataja waganga wa kienyeji wanaweza, wengine wanataja ilizi zinaweza, wengine wanataja mambo mbalimbali. Anasema lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu, hilo ndio litatukomboa, hilo ndio lina ushindi wetu. Hauna haja ya kukata tamaa. Unapoona mambo hayaendi, hebu tumia hiyo silaha kwa jina la Yesu. Haleluya. Kila kitu kinawezekana. Ukisoma pia ile Matendo 4:12, naomba nisaidie hapo Matendo 4:12. Matendo 4:12.
Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo.
Haleluya.
Amen.
Hakuna jina lingine walilopewa wanadamu. Yaani hakuna jina ambalo tumepewa lenye ushindi kama jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana mgonjwa anapoumwa, mtumishi wa Mungu ameshuhudia kwamba alikuwa kule kijijini, yaani pengine alipelekwa kule kwa ajili ya huyo tu kijana. Alikuwa na elimu yake. Unaona kazi ya shetani ni kuchinja na kuharibu na kuiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sehemu nyingine anasema watu hao, watoto hao wa Mungu wameibiwa, lakini hakuna asemaye rudisha. Nyumbani mwa Mungu mnatakiwa wamama wawepo wa kusema rudisha. Mambo yanapoharibika hauwezi ukasema sababu ya fulani, hata wewe Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili useme rudisha kwa ajili ya wana wa Mungu mpaka Yerusalemu itakapokuwa imara. Kwa hiyo tunatakiwa kujipanga. Mimi nategemea katika maombi haya ambayo tutaanza Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, hata kosa mtu yote wa Mji Mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapokuja kuomba hauombei tu mambo mengine, pengine kazi ya Mungu, hata wewe unajiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe unajiombea. Mungu wetu anaweza, ana nguvu. Anasema hakuna jina tulilopewa litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lenye nguvu. Anasema tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya. Tuna Mungu ambaye ni moto, anaweza, ana nguvu. Yaani hakuna haja ya kuzimia zimia, mambo yanaharibika unajisamehe. Hapana, simama na jina la Yesu. Haleluya. Nguvu za giza zinakusumbua, magonjwa, mapepo, chochote kile. Haleluya. Tumia hili jina linaweza. Tumia hili jina lina nguvu. Yaani lina nguvu. Unajua kila mtu anashuhudia kwa kipengele kidogo sana ambacho Mungu amejifunua kwao. Mtumishi wangu anasema wakati yule ametendewa hayo matendo makuu, yaani mimi mwenyewe sikuamini, sikuelewa, ndio uwezo ulioko ndani ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia tena Matendo 3:4-8. Hebu soma hapo Matendo 3, tumia jina la Yesu. Matendo 3:4, hiyo ni silaha namba 1.
4.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tazame sisi." Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende."
Amen.
Amen.
Haleluya. Unaona kina Petro alipokuwa anamwambia yule mtu aliyekuwa na shida, yeye alikuwa amekaa pale nje ya hekalu, kazi yake ilikuwa ni kuomba. Yaani kwa sababu alikuwa mlemavu, alikuwa anajua anahitaji kusaidiwa. Na alipopata pale anaona kina Petro anakuja kule, akawa anahitaji msaada apewe kama anavyopewa kwa watu wengine. Lakini Petro anasema akamkazia macho, kwanza akamhurumia, akaona tunalo jina lipitalo majina yote ambalo linawatoa watu kwenye maangamizo yao. Petro alichokisema akamwambia hivi, nitizame. Mimi sina kitu cha kukupa ambacho unategemea kama walivyokuwa wanakupa watu wengine, wamekupa lakini bado unaendelea kuomba kwa miaka yote umekaa hapo kwenye hekalu. Lakini nilicho nacho mimi ni cha thamani. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu simama uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema pale pale yule mtumishi wa Mungu akafanyaje? Akasimama akapona. Kwa hiyo hiyo ni silaha kubwa ya kumwangamiza shetani. Haleluya. Kwa hiyo naye tunaona kwamba silaha namba 2 ni neno la Mungu. Tumepewa neno la Mungu. Neno la Mungu lina uweza. Hili neno tunalolisoma hapa lina uweza. Yaani litumie kwa ajili yako. Tunapojifunza habari za wokovu ni kwa ajili ya faida ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nilikuwa sipendi kushuhudia, naomba mnisamehe tu. Unajua mimi kuna mtoto wangu mmoja ambaye ameongea akiwa na miaka 4 na nusu. Kuna mtoto wangu mmoja ambaye ameongea akiwa na miaka 4. Huwa napenda kutoa shuhuda zangu mwenyewe, usio na kwazika. Haleluya. Huwa sipendi sana kutoa, ndivyo nilivyo. Huwa sipendi sana kutoa shuhuda zingine ambazo sijazipitia. Napenda sana kuona yale niliyoyaona, na ndio ninakuwa na nguvu nayo sana. Nilikuwa na mtoto wangu mmoja ameongea akiwa na miaka 4 na nusu. Na huyu mtoto wakati anaongea sasa, ana mwaka wa kwanza amepita, wa pili haongei, wa tatu haongei. Sasa mwaka wa 4 nataka kumpeleka chekechea, na huyo bado hajafunguliwa. Yaani sasa nikaamua kwamba kila ninapoenda kwenye Injili au nikiwa ninasimama madhabahuni, nikaanza namwambia Mungu, ninakwenda kusimama madhabahuni mbele ya watoto wako. Ninachokijua wewe una uweza, una nguvu. Mimi najua kwamba sijazaa mtoto ambaye hawezi kusema. Mimi najua kwamba wewe Mungu, ninapoombea hawa, wakati unawafungua hawa, nguvu ile ikampitia na yule mtoto wangu afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini moyoni mwangu nilikuwa naamini kwamba yule mtoto sio bubu. Lakini sasa nilipokuwa kuna sehemu nilikuwa naishi, nikatoka pale nikaenda sehemu nyingine. Kumbe wale anaocheza nao wote wakawa wanatangaza, wanasema yule mama na mtoto mmoja bubu. Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na dada mmoja Mpentekoste ambaye alikuwa ni mwalimu wa chekechea. Sasa nikasema hivi, huyu kwa sababu alikuwa anasema maneno, alikuwa anajua kusema baba, mama, atatawali, basi imeishia hapo. Sasa nikasema hivi, naomba nimweke kwenye chekechea yako. Alikuwa ni Mpentekoste na dada yangu sana. Naomba mweke kwenye chekechea yako ili mtoto wangu akiwa na wale watoto afunguliwe kusema. Yeye yule dada akasema hapana, watoto kama huyu wanatakiwa kwenda shule maalum. Nikashtuka. Na huyu amesema wanatakiwa kwenda shule maalum. Lakini ile moyoni mwangu sioni kama kuna shida, sijui. Naendelea kumwambia Mungu nisaidie. Aliponikatalia nikaendelea kumwambia Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto afunguliwe sasa aende. Unajua nilichomwambia Mungu, nikamwambia Mungu naomba hata kama hawezi kujua kusoma, lakini naomba ajue basi, mfungue ajue kusema, alafu ajue tu kusoma, yani ajue tu kusoma neno la Mungu basi, yani ajue hilo litampa mambo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, katika ile maombi mimi sielewi, akiwa na miaka 4 na nusu jinsi alivyofunguliwa mimi sijui. Alikuja tu kufunguliwa pa akaanza kusema maneno yote yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa hili jina la Yesu akafunguliwa pa. Sasa mimi nikajuaje kwamba kumbe walikuwa wanasema nimezaa bubu? Watu wote wakaja nyumbani. Hey, yule mtoto wa fulani bubu anasema. Bubu anasema, wote wanakuja kwa. Hey, ndio nikajua kumbe walikuwa wanasema ni bubu. Ndio nikajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza shule. Ameanza shule, nikamshukuru Mungu anaendelea, lakini uelewa wake ulikuwa kama yani wa mbali, yani sio sharp. Lakini namwambia tu Mungu.
Darasa la saba. Nikasema Mungu nakushukuru. Darasa la saba amemaliza. Akaendelea akafaulia sekondari moja. Akaendelea pale. Mwaminifu, ashindi darasani, ashindi shule, ashindi. Kila wakati anaenda shule. Ni mwaminifu lakini uelewa mzito. Mpaka mwalimu anasema hivi kuna nini? Mimi mwenyewe nasema wewe Mungu tu wewe ndio unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa jina la Yesu tenda. Mimi nataka nikwambie form 4 Mungu akatenda, mimi nilikuwa nasema Mungu epusha tu zero. Epusha Yesu. Epusha wewe Yesu. Haleluya. Epusha maana una nguvu, unaweza. Ulisema watoto wetu hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Mimi nataka nikwambie yule mtoto Mungu akamsaidia akapata kadibisheni kazuri kakumruhusu kwenda chuo. Lakini alipoenda chuo nikasema Mungu ni mchague kozi gani rahisi? Maana najua ufahamu wake, mbona na kozi gani? Sasa kozi gani itakayomsaidia rahisi? Na nikigusa hii naona nayo ina changamoto. Nikigusa hii naona ina changamoto. Yaani kwa imani tukasema nenda kasomee kozi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani tu akaenda akaanza kusoma ile kozi. Yaani nasema Mungu wewe saidia, kaelewa. Sijui itakuwaje wewe Mungu utakutana naye huko. Nakwambia amesoma ile kozi jamani, mimi ninachoshangaa Mungu sijui alipata kwenye ule mwaka alipata safu mara hii moja. Na yeye ni mwaminifu, nilikuwa namwambia wewe kimbilia kwa Mungu. Yaani kabla ya kwenda kufanya mitihani lazima afunge na kuomba. Na wakati sasa mtihani wake wa mwisho kipindi hiki akamuomba Mungu. Alipofunga na kuomba, yaani mimi nikasema Mungu hata akipata safu moja nitasema ni muujiza. Jamani, kabla matokeo hayajatoka, niliona mtu mmoja ananiambia katika ulimwengu wa roho, wewe kuna muujiza mkubwa Mungu amekutendea. Nenda katoe kanisani shukrani kwa ajili ya fulani. Kabisa nikasema Mungu, mbona lakini kwa sasa hivi sina pesa. Sasa wewe jiandae tu. Kwa wakati wote ukipata katoe shukrani kwa ajili ya huyu mtoto. Lakini mimi yani niko mbali, nasema hapa kwa ajili ya kitu kingine. Jamani, matokeo yametoka. Hajapata safu hata moja. Yani amefaulu, yani anaendelea tena kozi nyingine. Nikasema Mungu, unajua wewe huwezi ukaelewa jinsi gani Mungu anavyotenda. Huwezi jamani, Mungu wetu anaweza, kuna nguvu ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Yaani usikate tamaa hata kama unaona hili jambo haliwezekani. Wewe mwambie tu kwa jina la Yesu, Baba tenda. Achia huko kwa Mungu, anajua jinsi ya kufanya. Yaani siamini, unajua siamini. Nasema hivi, Mungu naota, nimeamka, sijajua nitatoa shukrani kwa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema ni kweli au ni nini? Yaani siamini. Mimi nilimwambia Mungu afanyeje? Nikasema ajue tu kusoma Biblia Mungu basi atakuwa yani atakula hiyo hiyo. Lakini Mungu kafanya zaidi ya. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Tumia neno la Mungu, lina uweza. Una magonjwa, umekata tamaa, umepoteza matumaini. Nataka nikwambie lipo jina lenye uweza. Linaweza, lina nguvu, linainua. Hakuna lisilowezekana. Unapoingia kwenye maombi, tamka neno. Tamka neno, lina nguvu. Hebu tusome haraka haraka ili nisikucheleweshe, naenda kumalizia. Yeremia 23:29, tusome hapo neno kidogo. Kwenye neno la Mungu. Yeremia 23:29. Naomba unisomee ili nisiwacheleweshe muda wetu.
Yeremia 23:29 nasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hawa, asema Bwana.
Amina, inatosha. Naomba tena nifungulie Ibrania 4:12. Ibrania 4:12. Yaani neno la Mungu lina uweza. Yaani lina uweza.
Ibrania 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Amina.
Endelee.
Amina, inatosha. Lina nguvu, lina mamlaka ya kufanya chochote utakacholiagiza litende. Lina nguvu mama. Hata kama wamekwambia haiwezekani, unaweza ukasema ukagaili. Wakikwambia utakufa, sema sitakufa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, Baba nipe mtoto.
Haleluya. Inawezekana hata kama wewe unakuwa wa mwisho kwenye masomo yako darasani, usikate tamaa. Mwambie Mungu, nitaki kuwa kichwa, neno lako umesema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Nisaidie Bwana. Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema neno la Mungu lina nguvu, lina uweza. Yaani tena amesema linagawanya sijui nini, yaani amelidadafua, amelinyangafua. Haleluya. Linaweza zaidi ya vitu tunavyo, yaani inaweza kwako, inawezekana. Pokea muujiza, usikate tamaa. Hata kama watu wanakuvuta moyo. Amina. Silaha ya mwisho sasa namaliza, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni ulinzi. Ile damu haikumwagika pale bahati mbaya, bahati mbaya. Kombolewa kwa damu.
Amen, amen, amen.
Damu ya thamani. Haleluya. Na ile damu ni kwa ajili yetu mimi na wewe, sio kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Na ndio maana kwa damu hii imetununua tukaingia kwenye agano. Haleluya. Soma kwanza ile Ufunuo 12:11, alafu namalizia hapo, usiwe na wasiwasi.
Anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Watu wa Mji Mwema tumepewa ushindi na Bwana. Hakuna haja ya kunyong'onyea. Hebu jiamshe mwenyewe. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Tumeingizwa kwenye agano. Ili agano lina nguvu zaidi ya yale maagano ya mizimu. Ili agano lina nguvu zaidi ya maagano mengine yanayofanywa ya kidunia hii ya kuzimu na shetani. Na kwa sababu Mungu ametuingiza kwenye hili agano kwa damu yake, tunatakiwa kulithamini. Haleluya. Ikiwepo nguvu yoyote ya kukutoa kwenye hili agano, isiwepo, kwa sababu hili agano lina nguvu. Na ukiacha hili agano, maana yake unataka kufa. Haleluya. Kwa sababu ya hili agano la damu, na ni njema. Huwa tumejifunza mara nyingi kwamba hili agano, tumeingia kwenye hili agano ili tupate ulinzi. Yaani damu ya Yesu inatufanyia ulinzi. Baba, ninaenda kulala na watoto wangu, nafunika nyumba yangu, nafunika maisha yangu. Yale majitu yanayotembeleana usiku tukija pale inageuka kwa ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jamani, agano hili ni jema, linatulinda. Hakuna haja wewe mtoto wa Mungu uliyeokoka kuogopa wachawi. Namshukuru Mungu. Yaani kwa tulikaga na watoto wangu tunajilalia sasa hivi pale tunajilalia tumezungukwa na waganga na wachawi, lakini tunalala fofofo. Yaani sisi pale tuko kama uzunguni.
Haleluya, haleluya.
Yaani hatugusi na chochote.
Amen.
Yaani jamani, huyu Yesu ni mzuri. Siku moja baba mmoja akanibeba, nilikuwa natoka sokoni, akanibeba na bodaboda. Yule baba simuonaga tena. Akanibeba mpaka nyumbani kwake. Akaniambia, wewe mama, nani aliyekwambia uje kujenga huku wewe mama wewe? Nani aliyekwambia? Yaani unajileta kwa maadui. Yaani huyu baba anataka na kunililia. Mimi namwangalia tu na tabasamu, baba, Mungu ataka. Wewe mama, unajileta kwa maadui wewe mama. Yaani mpaka anataka kulia, nikasema sijui alifanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana ametupeleka pale. Wakati naingia pale ilikuwa kama unaingia msituni. Yaani ni ufalme mwingine. Nina mwembe hapa pembeni ndio wamepaki eti wamepaki nyungo zao na wamefunga na uzi mwekundu. Wamepaki pale. Yaani jirani yangu mmoja sasa hizi nyungo na ni nyungo mpya zimefungwa na uzi mwekundu. Nasema sasa hizi nyuzi nani nyungo wameziweka hapa kwa sababu gani? Ndio magari ya wenyewe. Nikasema ni mfalme. Haleluya. Nimekuja mwana wa mfalme, mkatoa wenyewe. Pende msipende. Nataka nikwambie nyungo zile niliziona. Nyungo zile niliziona tena. Yaani tunalala nasema wanangu, tusingekuwa na Yesu tusingekaa. Na lakini tuongeza kutuliwacha kupigia majili ya watu. Watu wamekufa pale. Na watu wakasema sasa hivi tustopisha nini na mama kai.
Damu ya Yesu. Unajua hii damu ya Yesu, wakati Yesu amesulubiwa pale msalabani, wamemsulubisha. Wanasema yote imekwisha. Yaani shetani anatikisa kanguo anasema nimemaliza yote. Sasa alikuwepo askari mmoja. Huyu askari wanafilosofi wanasema kwamba alikuwa anaitwa Dismas. Na huyu askari alikuwa ni machachari mno, tena katili. Na katika ule uaskari wake alipita huko na huko, alikuwa na jicho lake chongo. Wakati Yesu amekata roho msalabani, sasa yule askari akasema hivi ni kweli amekufa? Akachukua nini? Mkuki. Haleluya. Akamchoma wapi? Ubavuni. Nini vilitoka? Maji na damu vikatoka kwa mwana-kondoo. Mwanaume ili alizae kanisa lenye nguvu. Alizae kanisa lisiloweza kushindwa na nguvu za giza. Alizae kanisa lisiloweza kushindwa na mapepo na majini na uchawi wa kila namna. Maji na damu vilitoka ili kanisa lizaliwe. Damu kwa ajili ya ukombozi, maji kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tuwe washindi. Anatuingiza katika Roho Mtakatifu ili tuweze kujua mbinu zote za shetani juu ya kanisa la Mungu. Sasa wakati ule Dismas amemchoma ule mkuki, naenda kumaliza. Amemchoma ule mkuki, damu ilitoka iliyokuwa imemwagika pale ikadondokea kwenye nini? Kwenye jicho lake ile chongo. Wanafilosofi wanasema hivi, yaani yule ukitokea mtoto, yaani yule bwana ile jicho lilikuwa lione pale. Yaani yule ndiye aliyeshuhudia kwa mara ya kwanza, yule yule, yaani askari mkorofi akasema hii damu sio damu ya kawaida. Haleluya! Sio damu ya kawaida. Hii damu sio damu ya kawaida. Anakwambia hivi, angalia unaonaje? Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna. Hakuna. Asante Yesu. Kweli hakuna. Twaimba hakuna. Mji mwema hakuna. Baba twasema, kutuokoa twasema, kutulinda twasema, asante ewe Mungu, kutuponya twasema, kutuinua twasema, Baba twasema. Ponya watu wako, ponya Bwana, kutana nao, ponya shida zao, ponya maangamizi yao, kwa jina la Yesu. Watetee na kuwapigania, wasaidie Yesu, wasaidie Baba. Rabosaita, raikota linata, rikota linachea, raikota linata, rababosika. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante kutuokoa, asante kutuponya, asante kutupenda, asante kutuwezesha. Ubarikiwe maana unaweza. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Raikota linasai. Kwa damu yake. Asante, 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 asante. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, asante Baba, asante Mfalme, asante kutupenda, asante kutuokoa, asante kutuponya. Kama unaumwa pona, kama unaumwa pona kwa jina la Yesu. Asante Yesu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu.